Muda mwingine na utamani utoto, au nipumbazwe na nisielewe chochote, niwe sawa na kipofu ndani ya giza totoro. Niongezewe uziwi kwenye masikio yangu kiasi cha kutokusikia sauti yoyote ile masikioni mwangu. Ingefaa ganzi ili nisahau kabisa kuhusu maumivu juu ya mwili wangu, moyo wangu na akili. Ni taswira nzuri inayoonekana kwenye nchi nzuri ya asali na maziwa, iliyopambwa na wanadamu wengi wenye upendo, busara na hekima, wasioona tofauti kati yangu na wao, hata wakaona mimi ni sehemu ya furaha yao. Nawaza sana, kwa nini hekima, upendo na busara zao zimefichwa na wanyang'anyi wachache wanaojaribu kupotosha ukweli kiasi cha kufananisha mwili na ngozi yangu na mgodi wa madini, hadi wanatamani kunichimba na kunigawa vipande vipande, wakiamini kufanikisha ushindi katika siasa zao na utajiri katika maisha yao.
Vipi mume wangu?
Da, nimeota ndoto mbaya sana.
Usijali mume wangu, ni ndoto tu hizo.
Hasira zao haziishi kuonekana machoni tu. Hawa wauaji hunitafuta mpaka usingizini. Huenda ningeota furaha tu mpaka kwenye njozi ikiwa kila mtu angenitendea wema kama naotendewa na ndugu zangu wengine.
Asante.
Asante kushukuru mume wangu.
Watazame waganga wapotoshaji. Wamekosa haya kiasi kwamba wanaithaminisha nafsi yangu na vitu vya ulimwengu. Wamegeuza biashara pumzi yangu.
Taji utajiri
Wamewavua utu ndugu zangu na kuwavisha ukatili kwa kuwaahidi utajiri. Jasho lao ndio matokeo ya hasira na uchu wao kwangu.
hauji kirahisi. Nahitajika kuleta mkono. Mkono. Mmesikia? Mmesikia? Mkono mweupe. Mweupe. Mweupe vijana. Mkono wa albino.
Wananiwinda, wawindaji wa binadamu mwenzao nisiye na hatia.
Tizama jinsi wanavyonitafuta kwa udi na uvumba. Unaweza kudhani kuwa mimi ni kipande cha dhahabu. Hakika wakinikamata ni dhahiri umauti ndio stahiki yangu. Sijui ni nani aliyewalogeni ninyi ndugu zangu. Mola aiguse kwa namna ya pekee huruma ya ndugu zangu hawa walioamua kuihalalisha damu na viungo vyangu kuwa ni sehemu ya urithi wa utajiri wao. E Mola, wafanye wawapuuze waganga wao, warudi tuungane, tuwe kundi moja, kundi kubwa, na hatimaye tuweze kuzikemea imani potofu kwa nguvu zote, ili kwa upendo na umoja walionao wanyonge wengi walionizunguka katika jamii yangu, Mola abariki umoja huu. Bado nahitaji ulinzi. Serikali nitizame kwa jicho la upeo zaidi. Jamii izinduke, kwani bado sipo salama. Nami nahitaji kuishi, niepusheni na hili giza. Giza totoro. Nami naipenda sana nuru na vyote inavyovitawala kama furaha, amani na upendo. Lakini vipo wapi?